Naomba toa hela.
Swali moja kwako mshamba Mnyaturu wewe. Unatoa hela tuondoke na kichwa. Alafu unaona unachelewa. Toa hela bwege.
Sasa hani, acha mimi niende basi.
Hey. Sasa unaondokaje?
Ah, okay. Shasahau kabisa. Sasa wewe shika 10,000, sababu 5,000 sasa nyumbani nako kwenye familia.
Yaani mimi unanipa 10,000. Hiyo nyingine unaipeleka wapi?
Mimi nyumbani pia nina familia.
Embu eti bwana, familia kitu gani? Familia unaijua sasa hivi?
Wewe mjomba. Sasa hilo sabufa unapeleka wapi? Kuna sehemu umekodiwa, kuna birthday au kuna kitchen party au kitchen mada. Tuseme unaenda kupiga mziki. Na wewe na UMC lini?
Mjomba, mbona kama uelewi? Mimi naenda zangu road huko, naenda kucheki cheki 200.
Please listen to me. Are you crazy? Una akili sawa sawa wewe? Yaani sabufa la ndani ambalo sisi tunalosikiliziaga mziki kama nyimbo ya Isha Mashauzi Sula Sulambi, nyimbo ya Fatuma Nyolo, wewe unalitoa unaenda sijui kuliuza, sijui kulifanya nini mjomba. Hivi mjomba, hayo maisha wewe utaishi mpaka lini? Ndio maana vijana wa siku hizi wengi sana mnakosa pale kituo cha Coco Beach kwa ajili ya ujinga wenu huo huo.
Mjomba, mbona kama sasa unaanza kunitolea pateni sasa?
Hamna pateni wala sajenti. Naomba mjomba uregeshe sabufa ndani kabla sijachukua maamuzi yangu kama mjomba.
Sikiliza mjomba, mimi najua yote hapo, kwa nini unapiga piga makelele? Ngoja kwanza kidogo hapo. Wenyewe mimi sijawahi kusikiliza afu. Ah, sikiliza mjomba. Hebu kamatia hii basi.
Ya nini?
Wewe kamatia kwanza.
Eti na bibi dagaa.
Sasa mimi nafanyaje nyumbani na familia eh?
Familia unaijua sasa hivi.
Penzi.
Wakati unaona hapo na nilio ndo unaijua familia sasa hivi.
Hiyo mboga ya watoto.
Na mimi pia mwanamke wako. Kwani usingepeleka toka mwanzo mpaka umekuja nao hapa? Umekuja kunilingishia. Umekuja nao hapa nije kukuona ndo mwanaume bora, unajua kuhudumia mke wako kuliko wala wako au?
Kwa hiyo sasa nige basi japo buku nifanye nauli.
Bwana nenda bwana, mimi sina hela. Wewe huoni aibu? Yaani 15,000 unaomba na buku ya nauli. Haya, na hiki kisoda hicho utakopelekea watoto, na watoto wangapi? Mmoja. Huoni aibu? Yaani mambo yote umalize ndani na visoda pia ubakishe, hata kuviacha unaona aibu.
Sana na mimi.
Uvipeleke kwako ndo.
Okay, sawa, kosa langu mimi.
Nenda bwana, ukijisikia njoo.
Au si ndo alikimbia uwanjani tarehe 8 sijui Msimbazi, si ndo?
Tunaona kwani wenyewe hao wekundu.
Sasa mimi napeleka wapi? Rushwa hiyo mjomba hiyo.
Sikiliza sasa mjomba, nikwambie kitu. Kata buku mbili hapa.
Yaani ukauze sabufa unipe 10,000, mimi nikate 2,000, nimekuwa umwaloni mtoto. Mjomba hapa nakata 3,000, usiniambie nakata 2,000, hapa 3,000.
Unakata buku tatu? Mjomba kata buku mbili bwana.
Uchague moja, nikate 3,000 au nikaseme ndani kuwa umeiba sabufa, umeenda kuuza. Kipi unachagua?
Sawa. Kata buku tatu. Lakini sasa funga domo lako hiyo.
Usijali mjomba, ili kolomelo la Mjerumani, kufuli chuma, bendera chuma. Yaani hapa siri ipo mahala pake. Siri imetunzwa hapa mjomba hapa. Achana na yule msanii aloimba siri ya nini nini maana yake huyo tunaachana naye. Hapa mwendo wa siri tu mjomba.
Oya mjomba, tunza siri kama siri za uchawi. Ukija kuropoka tu, mimi na wewe tutajuana.
Jomba langu hilo. Mwenyewe pale anajiona Tupac anadundika. Kweli maisha yanabadilika. Zamani watu wenye rasta walikuwa wanaimba reggae, siku hizi wezi wa masabufa ndani. Hii nyumba hii Mjomba singlendi, mjomba singlendi, kama wacheza basketball hatari.
Oya, toa ngenga. Chonga nikuelewe, nani kalizingua, nani kaleta zesheni, nani kaleta pigo ambazo hazipo. Nielekeze bi mkubwa.
Amna kitu kama hiko mwanangu.
Oya, unamuelewa bi mkubwa? Mbona kama kuna kitu anatuficha? Wa bi mkubwa, hii ya mwisho. Nadhani unanijua. Sirudi tena mara nyingine, nielekeze.
Tumeitana hapa sisi wote kama familia. Na wote sisi ndio tunalala humu ndani. Sasa kinapopotea kitu lazima tuitane ili tuulizane. Humu ndani sabufa haionekani. Sasa nimekuiteni hapa, nataka tujue hii sabufa imeenda wapi.
Shemeji, mimi nahisi hilo swala la sabufa labda tumuulize dada, kwa sababu yeye ndo mtu wa mataarabu, mtu wa mashamshamu na hawa wanawake tena, unajua labda huko kausha damu, labda kakabwa kooni, katoa sabufa kapeleka bondi.
Mdogo wangu, tuheshimiane ujue. Mimi ndo mpenzi wa kusikiza taarabu humu ndani. Mimi tena hiyo nikaichukua nikaipoteze au niiwekeze poni au ni kwa ajili ya hiyo kausha damu. Hebu achana na hizo habari. Wewe na mjomba wako naomba mtuambie hiyo sabufa mmeipeleka wapi? Mdogo wangu tuheshimiane.
Aibu naona mimi.
Ah, mama mwenyewe ndo anapenda kusikiliza taarabu. Kila siku anatupigia mikelele humu ndani.
Tatizo sio kusikiliza. Tunachotaka kujua sabufa imeenda wapi.
Shemeji, labda sabufa yenyewe labda imeenda kutembea barabarani huko kutafuta wachumba. Kwa hiyo tuvumilie mpaka jioni. Kama isiporudi basi tutahangaika kwenye vituo vya polisi kushtaki. Sabufa yetu imepotea, hatujui imeenda wapi.
Imeenda kutembea.
Maajabu ya Musa tena hayo.
Huwezi jua, labda kibaka kaingia humu ndani kachomoka nayo. So maisha yenyewe si mnajua.
Wewe ulimuona huyo kibaka?
Ah, nimesema labda.
Alafu shemeji, mimi naona hakuna haja ya kumaindi sana, kupaniki kisa sabufa. Tukisema wote ndani tunaibiwa mtu paniki, humu ndani tutapigana. Mimi mwenyewe juzi tu box yangu sijaiona, lakini nimekausha tu kama hakijatokea kitu. Sasa shemeji, sabufa vitu vidogo, hakuna haja ya kumaindi, unakausha tu. Watu wanaibiwa magari huko. Iwe sabufa ya 110,000 shemeji.
Mdogo wangu, usinichanganye. Hivi unaweza kufananisha boxer na sabufa? Kweli?
Hebu tuambieni hii sabufa imeenda wapi?
Embu samanini kidogo. Naudhu. Naomba niende chooni nikajisaidie. Maana kiaja kimenibana kidogo.
Nani kazingua?
Ngoja tu nikwambie mwanangu.
Nielekeze.
Huyu bobo na kundi lake sio amenibana hapo chochoroni. Eh? Yaani mpaka yule mwingine kaniwekea panga hapa na hata sielewi kama sijui alinikata na kitu changu amenipola.
Oya. Kwa bi mkubwa ina maana nisingekuuliza ungekausha, si ndio?
Waliniomba samahani.
Hem, kwanza kipocha hajachukua mali bi mkubwa. Ah! Kwa huyu bobo au sio? Anajiweza au sio? Kapima au sio? Sasa tulia, yes kapima. Mimi na mbebe. Utakachosikia, milio utakayoisikia kau msununu. Au sio?
Lakini wameniomba samahani.
Sasa na mimi nitaka nikatibue, alafu na wao na mimi nitamuomba mama yake samahani, au sio? Oya. Twenzetu tukatibue.
Takuwa mtihani huko. Lakini waliniomba samahani watoto wa watu.
Kakako unamuelewa kabisa, yuko sawa sawa kweli huyu?
Mimi kakaangu namuelewa kwa sababu nimekuwa naye toka akiwa mdogo. Mambo haya ya ajabu ajabu ya wizi wizi haya hakuwa nayo. Sijui itokee nini kwa sasa.
Mjomba, tulia. Sikutaji. Kuwa na amani. Dada, asubuhi leo nilikuwa natoka mishemishe. Nikamwona mjomba amebeba sabufa na spika mbili. Anaondoka nazo nje. Lakini yeye hajaiba.
Yaani ulimuona kabeba lakini hajachukua.
Na sabufa nimemuona. Lakini hajaiba. Lakini kaenda nalo nje asubuhi. Tena kwa kuniziba mdomo akanipa 3,000. Kataa blaza, kataa anko, kataa. Dada, familia yetu sisi hakuna walevi, hakuna wavuta bange, hakuna wauni. Lakini huyu mtoto anavuta bange. Unaambiwa huko mtaani yeye anakunywa pombe na yeye. Walau la wala pata. Anatuzalilisha familia yetu.
Wewe mwenyewe mdogo wangu shahidi. Kwa swala kumkatalia magrupu yake ya ajabu ajabu, wizi wizi sijui nini, napiga kelele hapa kila siku. Wewe mwenyewe unashuhudia nikiongea na mjomba wako. Kipi unachonilaumu hapa?
Anko, wewe hujachukua sabufa. Wanakusingizia. Anko alichukua redio ile, sio sabufa. Lakini ina spika hizi mbili. Kabeba moja huku moja huku na lingine kabana kwa pani lile kubwa ile. Wenyewe Wazalamu wanaita goma kubwa wenyewe mdundo. Dada nisikilize. Ah, samahani. Wewe shemeji dada wewe. Mjomba akachukua sabufa alafu hajachukua. Shemeji, ngoja niende kijiweni. Do you see tomorrow? I understand? Sema yes. I'm sorry. Uncle, jioni TV njoo uchukue kauze kama ulivyosema.
Watu unajifanya mwanamke na vita unaiweza. Toka huku nje. Mbona unaingia ndani? Kinachokufanya unafunga mlango nini? Toka huku tukubingilishe mwehu wewe. Toka!
Toka nje. Unajikuta mara njia ya pili hauijui.
Ah, kama hutaki kilichokufanya umpige mwenzangu nini? Na kama wewe mwanamke kwa nini unakimbia? Njoo kutana na mimi hapa.
Ehe, vipi asubuhi mnatupigia kelele majumbani kwa watu?
Wembiliki mwanaume umetokea wapi? Hapa tuko gomvini, hatupo msibani na kitambaa chako cheusi kipini ka kibanio cha nguo.
Kwa nini mnatugia kalaa kila siku asubuhi? Kila mkija hapa mnapiga piga kelele. Kila mkija hapa mnapiga piga kelele. Kwa nini hivyo? Eh? Hivi hamna aibu wanawake wazima, hamna haya? Mmetoka huko mlipotoka mnakuja kutupigia kelele majumbani kwetu. Hivi mmewakagua asubuhi kweli wanaume zenu wapo vizuri? Au mnatupigia kelele tu saa hizi?
Na wewe tulia, shule ambayo hujaalikwa, kumbuka ukivunja kikombe lazima utalipishwa.
We Rozi! Rozi! Toka humo ndani, hamna kuogopa vikaragosi, vibwendre. Tokeni humo ndani. Mnaogopea nini hao? Ehe, hapo mmenifurahisha. Endeleeni sana kamdomo kenu.
Kwa hiyo mmeamua kutoka na silaha au sio? Kwamba ugomvi wa mikono hamuwezi. Mmeamua kuja na silaha, si ndio? Sasa sikilizeni niwaambie. Tutakutana.
Acheni. Kikubwa tushafundisha adabu.
Siku nyingine wakirudia wale tutakata ile miguu yao. Na watujui vizuri sisi ni wakina nani, waulize huo mtaa mzima, tunafahamika sisi.
Hamjambo vijana.
Fresh bi mkubwa tu la kwanza. Oya katupe. Fanya kweli mwanangu.
Ni vijana vipi mbona mnachukua vitu vyangu?
Oya bi mkubwa.
Nipeni vitu vyangu bwana.
Oya kunja msununu. Au sio? Haina kucheka cheka, haina namna gani vipi? Unatulia tuli. Wanaume wanapofanya jambo lao inabidi ufanye nini? Kimya.
Sikiza kijana. Hebu angalieni hata watu wa kuwaniga jamani.
Msununu kausha.
Hata mimi mama yenu. Wewe kijana urudisha vitu vyangu bwana.
Mama yetu au sio? Yaani kama unatuona sisi ile namna gani vipi? Oya si hatujakuibia. Alafu si hatujakuchukulia. Hii inaitwa revenge. Unaelewa maana revenge bi mkubwa? Sasa nataka nikuelekeze mazingira jinsi ilivyokuwa. Umeona kile kikinda chako kile unachokifuga pale ghetto? Sawa. Kile kikinda chako kimeleta kujikuta yeye kiswaswadu nini namna gani vipi, kaleta ujeuri. Kampitia bi mkubwa wangu sha. Ila nikasema hii lazima nilipe. Sasa mi vitu napita navyo alafu sikupi, sikurudishi, alafu hamna mtu anaweza kuleta nitaleta pwampwampwa. Alafu kama mwanao anaweza kubisha, mwelekeze, mwambie oya mselakanya mavikunuka kapita. Alafu aje afate vitu. Alafu mwambie hivi kama anaweza arudie tena kwa bi mkubwa wangu. Kichwa natawanyisha. Tembea bi mkubwa. Kwa bi mkubwa tembea vipi?
Najua unifahamu, lakini mimi nakufahamu vizuri sana. Na kiukweli nisizunguke sana. Nimetoka kuvutiwa sana na wewe.